Kwa hiyo Yesu sasa anaigeuza ile picha ya mtumishi na bosi wake kwa wanafunzi wake. Kipindi kile alikuwa nao mitume 12. Leo wanafunzi wake ni mimi na wewe. Kwa hiyo Yesu anatugeuzia hili andiko. Vivyo hivyo na nyinyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni tu sisi ni watumwa tusio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Bwana asifiwe. Au usikilize utangulizi, bado naweka utangulizi. Kwa hiyo kumbe yako mambo ambayo Yesu ameagiza kwa wanafunzi wake wa leo ambao ni mimi na wewe, ameagiza. Yako maagizo, kwa sababu Biblia inasema mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa. Kwa hiyo ina maana yote ni mengi, ni zaidi ya moja. Kwa hiyo yako mambo ambayo Yesu ameagiza na sisi tunapaswa kufanya tu, kwa sababu inatupasa kufanya. Yako mambo yameagizwa, tusiangalie faida. Sasa watu wengi hatufanyi kwa sababu tunataka faida, lakini anasema mtakapokwisha kufanya yote, semeni sisi tu ni watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa. Kumbe kama wanafunzi wa Yesu leo tunapaswa kufanya tu tulioagizwa, tufanye tu yanayotupasa kufanya, tufanye tu kama yule mtumwa ambavyo anaweza akawa ametoka shambani akafika akapewa kazi nyingine ya kuandaa chakula, akaandaa chakula, akamaliza kuandaa chakula, akatenga, akaambia asante, asante, inaweza ikasimama kama faida, lakini atakupewa shukrani asipewe, lakini yeye akafanya, akafanya, akafanya. Ndivyo na sisi leo tunatakiwa kufanya tu yanayotupasa. Sasa yako mambo yaliyoagizwa na Yesu, yako mambo ambayo Yesu ameagiza. Ametaja hapa akasema, vivyo hivyo na nyinyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa. Kuna neno yote mlioagizwa. Kwa hiyo yako mambo ambayo Yesu kama Bwana ameagiza, 1, 2, 3, 4, nasi tunapaswa kufanya kwa sababu inatupasa kufanya. Aidha tunafaidika na mambo hayo au hatufaidiki, lakini kwa sababu ni wajibu lazima tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya tu yanayotupasa.